Dan. Wakufinya hapa. Mjomba, mjomba.
Mjomba nao upo chaka tu chaka.
Yeah. Chaka tupori.
Mjomba unapambana.
Yeah.
Mwisho wa siku naomba nakutolea na bibi.
Noma, yani kwanza hali ilivyokuwa ngumu kupolini, afu mwisho wa siku nakula hela yangu uji. Haki ya Mungu.
Mungu anakuona jamani.
Haki ya Mungu, Mungu anakuona. Yaani haki ya Mungu nakwambia. Yaani napinda mgongo huko location nahangaika. Chaka, angalia kule chaka chaka. Waoneshe. Maisha naishi waoneshe.
Oa, huku chaka jamani, maduka hapa hapa na kule.
Waoneshe. Lakini mtu mzima anakuja kuitafuta hela. Hela hii, hela hii, hela hii. Msibinye bwana, niacheni bwana.
Njaa hiyo.
Njaa.
Mtu mzima kuvaa skonkodiko za kike, muoneshe kwanza.
Ama feki.
Jamani, utafutaji huu.
Utafutaji like this. Like the mwendo.
Wape chale champion.
Unajua kuna staili ambazo mtu unaweza ukawa unazungumza huku na watu wanaendelea kukuona, mashabiki, viongozi, wanashirika, makampuni. Jamani tunawaomba msibane.
Mwachie.
Mwachie kidogo. Vijana tunajituma. Yaani sio tu kujituma, tunajitafuta.
Na sio kujitafuta tu.
Na sio tu kujitafuta, yani kwamba ni kujinyumbulika kwa ajili ya ugali.
Kitaalamu naitwaje?
Kitaalamu tunaita mnyumbuliko wa maisha ya mwanadamu wa kiume kwenye utafutaji.
Mnyumbuliko nini?
Kitaalamu tunaweza tukasema kujiajiri.
Mpe mpe sauti, wape sauti ya kibabu kwanza.
Ujasiriamali. Sio mbaya. Sio mbaya. Na sio kama eti nachukia, sichukii, sichukii, nakupenda.
Wapunguze nini?
Wapunguze tu kubana. Unapofinya mwingine haendi. Punguzia bwana vijana, tuhangaika. Na Samia. Nione hata siku moja kwenye kikao chako kimoja niite. Bwana mtu mzima mwenzangu wa mchongo njoo hapa. Shiriki kikao. Wanashiriki ndugu zetu wanaotambia na vigari vyao mtaani. Mimi nikipata 200,000 tu.
Nakutosha. Baskeli, baskeli umekosa.
Sio baskeli. Pikipiki nimekosa kwanza. Wakaniambia oh,
Kuna baskeli za Samia hizi.
subiria bakseli,
Baskeli.
baskeli.
Ndiyo mzee.
Nikasubiria, sije nimekosa. Nimekosa. Lakini bado nakubali.
Kwa hiyo shida yako 200,000 tu.
200,000 tu. 200,000 tu. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo babu Masamia akwambia bwana babu tukupe bei gani?
Bei gani? Ya nini?
Sasa si mzee, si unajua wazee kama wazee bwana, wazee sasa hivi wamepewa nini? Wamepewa baskeli za CCM, baskeli za chama, baskeli za nini. Sasa wewe umekosa, sawa? Masamia akakuita pale Ikulu. Bwana mzee wa mchongo Mzee wa mchongo wewe tukupe nini?
Mtamu wewe.
Baskeli umekosa, tukupe shilingi ngapi?
Cha kwanza kama pesa. Mimi pesa nataka. Sasa pesa nataka.
Ndio.
Ila Mama Samia legeza. Unajua kuna vitu fulani vilegeze kwa wasanii ambao vijana wanajitafuta.
Ndio.
Tupe fursa. Usiangalie namba za majina.
Sawa. Wewe umesema unataka upewe bei gani? Mfano ndo nakwambia bwana babu mzee wa mchongo tukupe bei gani? Baskeli umekosa. Wewe utachagua bei gani ya kugee?
Wewe unaweza kumwambia mama akupe shilingi ngapi?
Wewe umesema 200,000.
Hamna. Kwenye hapo.
Kwenye hela sasa sio.
Kwenye hela. Yaani hapo tunazungumzia mahela.
Ndio.
200,000. Inaweza kuongezeka ukawa mlinzi kwenye bunge. Natoa mahoja pale bungeni.
Au mzee wa kutuliza ghasia. Ghasia. Basi bwana. Kwa hiyo babu upo chaka tu chaka.
Nipo chaka tu chaka bwana.
Ndio.
Nipo chaka tu chaka. Na hapa niwaibie siri.
Ndio. Ndio.
Niwaibie siri. Tupo kwenye chaka la uvungu.
Chaka?
La uvungu.
Kwa sasa hivi mbona upo peke yako sasa huku? Na ukiangalia huku chaka tu chaka mzee, si umeona palivyo huku mzee? Sikuelewi.
Nimekuja kwa sababu tunapovishuti vinatisha.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe inabidi utishe ili uendane navyo.
Oh.
Usitaki nitoe siri.
Kwa hiyo babu, cha kumalizia unawaambia nini mashabiki zako?
Nimetoka kuchukua mguu wa mtoto hapa.
Nguo mtoto.
Upo mkonyeshe?
Onesha, onesha, one mashabiki zako.
Ai, naweza tu nikaenda kuonyesha kwa huku juu.
Sababu ni viungo. Kwa ajili ya matumizi ya uvungu.
Kweli.
Kwa hiyo uvungu tuko vizuri.
Neno la mwisho unaambia nini, unaachia nini kwamba subscribe wapi, watakupata wapi mzee wa mchongo akikuhitaji? Kiuno sasa hicho cha mzee wa mchongo. Babu, hujamaliza mzee. Waambie neno la mwisho mashabiki zako tukate.
Neno la mwisho niwaambie. Kwenye hii dunia na maisha, mwalimu mjui anayekufundisha. Na kwenye hii dunia upo peke yako kwenye mtihani, wala ugelezei. Sasa unaambiweje? Usipokaza watakukazia wenzio nati. Kaza.